Bila shaka mechi ya kesho inaitwa Prince Dube Day ambayo iko dedicated kwa mwanamfalme Prince Dube, ambapo Yanga wanaenda kumenyana vikali na Al Hilal Omdurman kutoka Sudan. Ndiyo, mechi ya kesho ina mvuto wa aina yake, hasa tukirudi nyuma pale Yanga alipoweza kupoteza michezo miwili mfululizo kwenye ligi kuu, yaani akiwa amepigwa na Azam bao 1-0, alafu mechi iliyokuja kufuata Tabora United wakaja kushindilia msumari pale kwenye kidonda walipowachapa magoli 3-1, na ikapelekea kocha wao mkuu kwa wakati huo Miguel Gamondi kutupiwa virago vyake na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na kocha Mjerumani Sead Ramovic ambaye ndo sasa anakinoa kikosi hicho. Tukiachana na hayo pia na benchi lote la ufundi liliweza kufumuliwa, na tukaweza kuona ujio upya, tukaweza kuona sura mpya za makocha katika benchi la ufundi. Sasa hivi Yanga wanaendelea vizuri na mazoezi yao na wako imara kwa ajili ya kupambana na Al Hilal Omdurman. Sio mara ya kwanza Yanga kupambana na Al Hilal, lakini kwa safari hii wanapambana na Al Hilal ambao Al Hilal hawajui Yanga wanakujaje, Yanga wanakuja kwa mfumo upi, wanawaza Yanga watawafungaje. Kumbuka pale Yanga kuna wachezaji ambao ni tishio kama vile Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Yao Kuoasi, kuna Mzize na kuna wengi wengi wengi. Sasa mechi hii imedediketiwa kwa Prince Dube kwa kuwa tangu mwanamfalme huyu ameingia kwenye kikosi cha Yanga, kusema ukweli hajawa na wakati mzuri kuweza kupachika mabao kwenye nyavu kama anavyotarajiwa kuwa striker mkuu pale mbele. Lakini tukiachana na Prince Dube, hata akina Aziz Ki na Pacome wamekuwa hawana mchezo mizuri kwa hivi karibuni, lakini tunaamini kwa mechi ya kesho ambapo tayari wachezaji wamekwisha kupokea maelekezo mazuri kutoka kwa kocha mpya Saed Ramovic, watakuwa wameshaimarika na wako tayari kupambana na kikosi cha Al Hilal ambapo kinanolewa na Ibenge. Mpaka sasa hivi Ibenge ana hofu, ana kihoro namna ya kuwakabili hawa Yanga kwa sababu hajawahi kucheza na Yanga ambao wako chini ya coach Ramovic, bali amesha kucheza na Yanga kwa kipindi kingine, lakini kwa sasa hivi lazima ajue kwamba Yanga wamejeruhiwa na Yanga akiwa amejeruhiwa anakuwa ni hatari sana. Yanga anasaka kuianza hii mechi yake ya kwanza ya kufungua makundi kombe kwenye mashindano ya CAF Champions League. Anataka aondoke na ushindi mnono ili aweze kujihakikishia nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwenye mashindano haya, ikiwemo kufika robo fainali na hata kufika nusu fainali na hatimaye fainali na kulitoa kombe hili. Kumbuka kwamba mechi kama hizi za mashindano ya klabu bingwa hasa kwenye ngazi ya makundi ni lazima mtu ushinde nyumbani kwako ili ujihakikishie nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele.